Taarifa kutoka kwenye kambi ya Simba Sports Club pale Dubai zinaeleza kwamba kocha mpya wa Simba Sports Club, namzungumzia Robertinho, Mbrazili huyu, pamoja na hizi siku ngapi ambazo amefanya mazoezi na kukiangalia kikosi cha Simba Sports Club, kuangalia wachezaji wake, amesifia sana performance ya wachezaji wake wanavyojituma kwenye mazoezi. Amesifia sana fitness wa wachezaji wake, vile ambavyo wanapokea mazoezi na maelekezo ambayo anawapa, lakini ameuomba uongozi wa Simba kitu kimoja tu, atafutiwe striker matata wa kupachika mabao. Anakwambia engo zote nilivyoziangalia mimi ziko sawa, tatizo liko sehemu hii sehemu moja tu, nataka striker matata niwekewe hapa.
Moja.
Simba vujeni kibubu, leteeni fundi wa kupachika nyavu. Robertinho anataka striker ndani ya Simba ili mradi aweze kufanya balaa kwenye michuano ya kimataifa pamoja na kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Hii nafikiri kwamba kwa kocha ni sahihi kumhitaji mtu ambaye anamtaka. Ukiangalia kwamba alivyoingia alichagua wale ambao amependezwa na viwango vyao. Mmoja wapo ni Kibu Denis ambaye alikuwa akisemwa sana, lakini cha kushangaza ni kwamba yeye kama kocha kutokana na mfumo wake ameona kwamba ni mchezaji ambaye anamfaa. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo akimuongezea atakuwa vizuri. Lakini kwa upande wa Sweka ameona kabisa kwamba pana pengo kubwa sana kutokana na mfumo wake ambao amekuja nao. Ukiangalia Moses Phiri amekuwa ni majeruhi ya muda mrefu na nafikiri ana miezi kama mitatu anatakiwa akae benchi. Kwa hiyo Simba anatakiwa endelee kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima aletewe pale chuma kizito. Sanani ambaye amempendekeza hatujaambiwa, lakini tu ameomba aletewe mtu pale ambaye atakuwa anaweka magoli kama Mayele.
Kama Fiston Mayele. Robertinho anakuambia nitafutiwe fundi wa kupachika mabao, lakini habari za ndani ambazo nimezipata, watu wanaweza wakatua pale Singida Big Stars kumpokonya yule Mkongomani mmoja ambaye juzi alifanya balaa pale Zanzibar, anaitwa France Kazadi Kasengu. Kuna tetesi ambazo unazisikia chini kwa chini, huenda mchezaji huyo Simba wakaweka mpunga pale wakamchukua fundi huyo kutoka Kongo ambaye mechi zake tatu tu alifanya baraa na kuipeleka Singida United katika fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Nafikiri ni mchezaji ambaye ameibuka ghafla tu. Kila mtu anashangazwa na kile kiwango ambacho amekionyesha. Unajua ukizungumzia Singida Big Star amekuwa akipata matokeo ambayo sio mazuri, lakini wameenda Mapinduzi, ameonyesha kijana kiwango kizuri sana. Kwa hiyo wana Simba wenyewe wamependekeza, wameona kiwango cha mchezaji huyo, wakaona kabisa kwamba huyu anaweza akafanya jambo ndani ya Simba. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amempendekeza ambaye amemuhitaji, hatujafahamu kwamba ni yeye ama mwingine.
Au si
Kwa hiyo kama atakuwa yeye, nafikiri kiwango chake kinatosha kabisa kuifanyia kazi Simba pale.
Simba Sports Club, kijana wangu unamzuka kweli kweli. Bwana, taarifa zingine zilikuwa zinasema kwamba Mukoko Tonombe, mchezaji ambaye aliitumikia jezi ya wananchi, alijiunga na Yanga African, baadaye akaondoka kutumikia nyumbani kwao Kongo katika klabu kubwa sana pale Kongo, lakini pia kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hata pia Afrika, TP Englebert Mazembe akatimkia pale. Inaelezwa huenda muda wowote kuanzia sasa hivi, muda wowote, ama inawezekana tayari yuko Dubai, Mukoko Tonombe kujiunga na Simba Sports Club, kuja kuongeza nguvu.
Kuanzia
Mwamba yule ambaye alivyotoka Dar es Salaam Young Africa, wananchi wengi walisikitika kweli kweli.
Nafikiri watu wanajiuliza kwamba Simba wanataka kutengeneza bomu gani? Kwa sababu wameanza na Saido ambaye kilio cha wananchi bado alikuwa na muhitaji, lakini alitokea tu maswaibu fulani ambayo yalimfanya aweze kuondoka Jangwani. Lakini sasa hivi wana Simba wamemchukua, lakini pia wanataka huyu Mukoko. Hili ni balaa kweli kweli ambalo wana Simba wanataka kulifanya. Ni kama vile vipenzi vya anga, walikuwa wanampenda mtu fulani, bado kiwango chake kinaridhisha. Wao wanakamata, wanataka kutumia ule uchungu wa wachezaji kuja kufanya balaa ndani ya Tanzania.
Balaa zito ndani ya Tanzania. Ukiangalia Simba wanavyofanya, sidhani kama kuna mchezaji kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia maisha Wachezaji wa Simba, kambi nzuri, pre-season nzuri, mechi za kirafiki nzuri kama hivyo wanacheza na klabu za Ulaya. Sidhani kama kuna mchezaji wa ukanda huu ambaye atakataa kuchezea klabu ya Simba.
Nafikiri pia ukizungumzia Simba, wachezaji wengi sana wa nje wanatamani kucheza Simba. Unajua ni timu ambayo inaweza kukuuza sehemu yoyote. Kwa hiyo nafikiri hakuna mchezaji ambaye hatakataa akipata dau zuri kabisa kutoka Simba, hawezi kupinga, ni fursa kwake mzuri kabisa. Unajua hata ukiangalia wale wachezaji ambao wapo Simba wanalipwa vizuri, maisha mazuri, wako Dubai, wanaenjoy, bosi karudi. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo wachezaji wote wanatamani. Yaani wanatamani kabisa waje wachezee Simba. Ukiwahoji wachezaji wa nje wakiwa wanakuja huku kucheza mechi zao za klabu bingwa, wanasema kwamba Simba ni timu ambayo Afrika inatazamwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho hakuna mchezaji ambaye ataweza kukataa.
Inaelezwa ndio timu ambao wachezaji wake wanaongoza kwa kula bata, kuishi maisha mazuri kuliko klabu nyingine yoyote Tanzania.
Wachezaji wanaenjoy sana. Wanaenjoy vibaya mno.
Inaelezwa Inonga anamsimulia sana Mayele bata anazopitia Simba. Na tetesi za chini chini nimezisikia kwamba Mayele anatamani sana maisha yale ya Simba, Dubai, mara Misri, mara wanacheza na klabu kubwa. Eti wanatamani sana hiyo Mayele Fiston. Labda huenda unaweza kumkuta upande wa pili.
Inawezekana kwa sababu mwisho wa siku yale yale kama Feisal ameangalia mpunga mdogo akaona kabisa kwamba ngoja nikaangalie sehemu nyingine. Kwa hiyo inaweza kuwa ameangalia kule zile passport haijatumika muda mrefu bwana. Kwa hiyo anaweza akatamani kuona passport yake ikigongwa muhuri wa Dubai kama hivi ambavyo wenzie wanafanya. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Yanga bado wako Avic Town. Sijajua maisha yao yakoje, lakini la ya kusafiri usisimuliwe bwana.
Lakini wanakuambia bwana, hata kama lakini kusafiri kuna raha yake. Haiwezekani wewe miaka 2 uko hapa hapa.
Hujakwea pipa.
Hujakwea pipa, huja refresh chochote. Huja enjoy chochote, uko hapa hapa. Wewe una maana gani bwana kujiita klabu kubwa Tanzania?
Na wataalamu wa mpira wanasema kwamba mchezaji akiwa na furaha anaupiga mwingi. Kwa hiyo furaha ya mchezaji ni kitu muhimu sana. Kwa wachezaji hizi bata wanazitamani sana.
Wanazitamani.
Wanazitamani sana. Kwa hiyo aweza kuwa Mayele akavunja mkataba kaja Msimbazi.
Na Feisal pia naye ana force sana sasa hivi mkataba wake uvunjwe, pengine atuelewelewe, kumbe naye anatamani zile bata za Dubai akajiunge na wekundu wa Msimbazi.
Aweza kuwa kwa sababu hata yeye amepelekwa Dubai. Kuna mashaka sana hapa kwamba labda amejiunga kule kwa sababu amepelekwa Dubai na nani, hakuna ambaye anafahamu. Kesi yake inaendelea, haijulikani lini inaisha. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia hata Feisal mwenyewe anaendelea kutoa vijembe ambavyo havijulikani nini ambacho anakilenga. Kwa hiyo nafikiri kwamba wote hawa wanatamani kuona klabu ambayo wanachezea inawapa vile vitu ambavyo wanavipenda, kuenjoy, akili na refresh na vitu kama hivyo.
Wanakuambia Yanga wamestuka, wataki kuachia hata kidogo. Tusimalizie kwa kusoma komenti tatu za mwisho. Mmoja anaitwa Kim Outfit, mdau wa Simba anakuambia kwamba Simba Sports Club hapo kwenye striker sasa tunataka mkaibomoe pale pale Yanga.
Mdau wa Simba huyo.
Fiston Mayele, yale yale tu tunazungumza, yale yale.
Yale yale. Ni kama vile mashabiki walikuwa wanatusikia hapa.
Huyu mwingine anaitwa Milaji. Huyu anakuambia kwamba nyinyi Simba msitutishe, sisi ndio Yanga, hata mfanye nini hamwezi kufikia level za Dar es Salaam Young African. Huyo ni mwananchi bwana, anakwambia bwana nini, msitutishe.
Mwananchi huyo. Kwamba watingishiki kabisa.
Comment nyingine, huyu anaitwa Mdoe Muuza Nyama anakwambia this is Simba bwana, hii ndio Simba tunaitaka sisi, boresheni kikosi hicho tufanye mauaji sisi. Comment tatu hizo.
Ni kama vile wana Simba wamepania.
Wamepania kweli kweli.
Wameona kabisa kwamba sasa tunaenda kufanya balaa.
Balaa zito. Bwana, ni story ambayo tunataka kuzungumzia kuhusiana na Simba kutaka striker mpya. Unaweza ukaacha comment yako kwa vitu hivyo zungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.